Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Duke Abuya anaweka bao la nne dakika ya 46. Duke Abuya anaweka bao la nne. Aliwaadaa walinzi wa JKU, anapiga chuma kimoja kikali sana, na mpira ule unakwenda moja kwa moja katika nyavu za timu ya JKU, katikati ya walinzi wawili wa timu ya JKU, anasukuma mashine na kwenda moja kwa moja katika nyavu za timu ya JKU. Mabao ni manne. Huu ni mtaji wa kutosha kama michuano hii patakapohitajika msaada wa mabao mengi, basi Singida watakuwa wananufaika. Cheza mpira katikati ya uwanja sasa, peleka tena, anacheza huku Joash Onyango Cheng, peleka tena mpira pembeni, anajaribu kucheza huku lakini anashindwa kuumiliki mpira ule. Mchezaji ule wa timu ya Singida moja kwa moja cheza ule mpira sasa, Yakubu Ali, Yakubu Ali. Haya, peleka tena, cheza mpira pembeni kule Gongo sasa, nyuma kabisa huku wanajaribu kucheza Singida Big Stars ambao tayari mpaka hivi sasa wana mabao manne, ambapo kwa namna yoyote ile yanawapa nafasi ya kujinasibu kwamba wanaanza kuutanguliza mguu mwa uwanja wa Azam. Sikiliza, kona inapigwa na Gadiel Michael, mlinzi wa kushoto wa Singida, piga kona juu juu, anakwenda kwa gonga kule, cheza mpira kule unakwenda juu ya lango la timu ya JKU. Mara hii alikuwa ni Joash Onyango Ochieng, alikwenda juu kugonga kichwa, mpira kutoka juu ya lango la timu ya JKU. Ni goal kick, nakuwa ni goal kick ile. Dakika zilizokwenda ni 11. Unaendelea kuyapokea matangazo haya moja kwa moja kutoka Azam Complex Chamazi, uwanja wa klabu ya Azam. Dickson Ambundo akona sasa, Ambundo anaweka chini, Dickson Ambundo, Ambundo agonga, anacheza mpira katikati, anakanyaga pale, anacheza mpira Chake, anakwenda Chake, anakwenda Chake, anakwenda Chake, anagonga mpira unakwenda nje, anakuwa ni goal kick. Goal kick. Ni goal kick. Mashabiki wameitika kwa wingi, mashabiki ni wengi ya ukizingatia kutokana na ubora ama unadhifu ama uzuri wa uwanja wa Azam, inaleta radha katika macho kuendelea kushuhudia kabumbu. Mimi ninayetazama najaribu kukufikishia wewe fikra, ujikute upo karibu na uwanja huu wa Azam. Kwa wasiofahamu vizuri, ubao wa matangazo unaendeshwa kwa umeme. Nishuhudia pia hivi karibuni tu katika uwanja wa Mkwakwani pale Tanga, kulikuwa na kitu kama hicho. Goalkeeper Benedict Haule anapanga safu yake ya ulinzi, mpira wa adhabu unapigwa kuelekezwa lango la Singida. Pigwa mpira vizuri kule, Mwinjuma Suleiman anakwenda kula gonga kichwa mpira ule. Tuliza mpira sasa, tolewa mpira ule nje, lakini wakati huo huo Michael Moshi amemchezea ndivyo sivyo Dickson Ambundo, na mwamuzi amepeta. Ambundo.
Cheza mpira pembeni huku, Gadiel Michael anacheza tena Dickson Ambundo, control mpira sasa, anaweka chini, anaangalia Dickson Ambundo. Anatuliza Gadiel Michael, anaweka tena, anaangalia, anacheza mpira sasa. Unapigwa mpira mrefu kwenda kule katika lango la JKU, unakwenda kule sasa, anacheza tena mpira kule, analazimisha ile kipenga kinapulizwa cha Rodrigo Bigirimana. Haya, anaweka tena, cheza mpira pembeni huku, pigwa sasa, anagonga tena, geuka, anacheza mpira vizuri, ananyanyua mpira unakwenda kule hatari katika lango la timu ya Singida. Anaweka tena, cheza mpira kule hatari katika lango ile la timu ya Singida, hatari kule, anacheza mpira unakwenda nje, goal kick. Hili ndio soka la Kizanzibari, wanacheza kama hawataki vile. Wazanzibari walitengeneza shambulizi moja zuri kabisa kupitia pembeni kule upande wa kushoto. Jema Hamisi alimuhadaa Kevin Kijili akaachia mashine moja kali sana, imekwenda pembezoni mwa lango la timu ya Singida. Jema Hamisi wanakwenda sasa Singida, kwenda kule anajaza mpira unagongwa, kuna kwenda nje. Kona shaanza kona fupi sasa, weka tena pita, kuna gonga tena hatari katika cheza mpira unakwenda huko, goal kick. Dakika 14 zimekwisha ondoka mpaka hivi sasa. Singida Big Stars wako mbele kwa bao la kwanza lililopachikwa wavuni mapema kabisa katika dakika ya 3 tu ya mchezo, likifungwa kwa mkwaju wa penalty na Marouf Tchakei. Ni goal kick, mpira unapigwa kuelekezwa lango la timu ya Singida. Goalkeeper Yakubu Ali anaunyanyua mpira mrefu kabisa kule juu, unakuja katikati ya uwanja, lakini mwamuzi anasema hii ni foul. Katika harakati za kuwania mpira ule, Nasoro Juma alitumia sana nguvu kuliko akili katika kuwania mpira ule. Shaanza mpira katikati, unagonga sasa, anageuka huko, anajaribu kucheza tena vizuri kabisa kwa pembeni, Gadiel Michael Alia sasa anavuta tena, cheza mpira vizuri, akona kule, bado anacheza, anajaribu kwenda kule Dickson Ambundo, akona kule Ambundo kule, akina kataa kataliwa hapa, wanacheza vizuri JKU. Biamens Kamwa anagonga mpira pembeni kwake Kelvin Kijili. Kelvin Kijili, Kevin Kijili unacheza tena mpira vizuri, kuja kucheza hapa katikati, peleka haraka haraka huku, lakini anapoteza mpira na mwamuzi anapuliza kipenga. Mpira wa adhabu unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya JKU. Tchakei alichezewa madhambi, anacheza ule mpira Chuku Chuku, majina ya Kinigeria haya. Katika mechi kati ya Azam dhidi ya Singida nilikufahamisha kwamba mwaka 70 ilikuwa ni mwaka 1981 timu ya taifa ya Nigeria ilikuja hapa nchini kucheza na Taifa Stars. Walikuja na mtu anaitwa Christian Chukwu, center half wa timu ya taifa ya Nigeria. Gonga tena, angalia pale katikati ya uwanja, anapeleka tapenyeza mpira kule Hassan Juma anacheza huku, lakini bado anageuka Mwinjuma Suleiman, Mwinjuma Suleiman pigwa mpira maridadi kabisa kule katika lango lile la timu ya Singida. Goalkeeper Benedict Aure tambaliza haraka haraka mpira ule, Gadiel Michael anaweka tena katikati ya uwanja, Yusuf Kagoma peleka tena, vuta mpira sasa, anajaribu kuangalia, anacheza Gadiel Michael, chukua tena ule mpira, Yusuf Kagoma anapeleka kwa Kelvin Kijili, anautuliza mpira ule. Kevin Kijili, mchezaji wa zamani wa